Idadi kubwa ya wawakilishi wadi katika kaunti za Kilifi na Tana River walipoteza katika uchaguzi mkuu, na sasa wakazi wanasema sababu kuu ni uongozi mbaya wenye ufisadi.
Katika kaunti hizo mbili, asilimia 90 ya viongozi hawakuchaguliwa, huku wakazi wakiwachagua viongozi wapya kwa matumaini ya mabadiliko katika maeneo yao.
Kulingana na wakazi hao, wawakilishi wadi wengi wamekosa kuwajibika na kutumia rasilimali za serikali visivyo.
Ufisadi ukiwa umekithiri katika uongozi wao.
Na wakazi hao sasa wanawataka viongozi wao wapya wakiongozwa na Gavana Gideon Mung'aro kuboresha kaunti hiyo ya Kilifi.
Ninaongea kuhusikana na MCAs wengi ambao walienda nyumbani kwa sababu ya hii Kilifi County, wengi walikuwa hawajukumiki kulingana na kazi zao ambazo wananchi wamewekea pale, kwa sababu kama ilikuwa ni upande wa basari au MCAs kwanza ilikuwa wanaziuza basari, ikiwa ni pesa ya kwamba ifikie vijana, wao walikuwa wanakata, yani walikuwa wanafinya, hakuna kitu moja walikuwa wanafanya.
Mung'aro, shikamana na hawa vijana ambao wamechukuliwa vizuri, wamebebwa vizuri bila kubaguana, huu ni nani wala huu ni nani. Tuchape kazi vizuri. Ukifanya kazi vizuri this time round, kwa hakika tutakurudisha tena. Lakini ukianza kusema kwamba mimi ni ODM sijui nini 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 na nini,
Wale ma MCAs ambao wametangulia kupata huu uongozi hawakuwa na maono, jambo la kwanza, na pia hawakuwa ni viongozi, walikuwa wanatafuta uongozi kwa sababu ya mishahara tu. Tuna furaha watu wa Malindi, watu wa Kilifi County, kwa wale ambao ma MCA wote tumewafagia, tuna furaha.
Kuhusu ma MCA wale wameenda nyumbani kwa kutofanya kazi na kutokamilisha ama kutenda vile walikuwa wameahidi wananchi wao watafanya. Na tunaweza kuwa tunalaumu MCAs, lakini shida iko kule juu.
MCAs wale walienda, mimi niliwaambia wacha tuchukue matangazo ya redio ili bunge ikifanya majadiliano iwe redio inafanya coverage, wananchi waweze kujua maswala yale yanajadiliwa ndani ya bunge ni maswala gani, na wao wanaweza kuappreciate. Sasa wale ma MCA hawakutaka kusikika huko nje. Kwa hivyo kama wananchi hawasikii na yale ambayo pesa yao inatakikana itekeleze, hawaoni project yoyote, watafanya nini? Wanawatoa.